Welcome once again to the Rogers Kakasungura YouTube channel. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi jana ameonya wale ambao wana supply petroleum products, haswa mafuta ya petroli. Najua kulikuwa na onyo kwamba kutoka kwa suppliers walikuwa wameanza kutishia kwamba wataongeza bei ya mafuta. There was news in Kenya, some petroleum stations had started hiding fuel kwa sababu walikuwa wanapanga kupandisha bei. So Opiyo Wandayi alipokuwa na press conference akasema kwamba there is no shortage of petrol supply in Kenya, kumaanisha Kenya iko na enough fuel in stock yenye ilinunuliwa na ile bei ya kitambo. So it will be a criminal offense for suppliers to push for the increase in prices. Do you know why Opiyo Wandayi is saying this? And there was that plan of increasing. Kulikuwa na huo mpango wa kupandisha bei ya mafuta. Already ilikuwa imepangwa na imepangika. But who disrupted this program? First, can we listen to Opiyo Wandayi?
So, in a nutshell, there's no shortage of fuel in the country. Our systems, from importation through storage and pipeline distribution to the retail network, are functioning as required. We call upon the public to remain calm and continue their normal purchasing patterns. For instance, there's no need really to go to a petrol station with a jerrycan and buy, for instance, petrol. First and foremost, it's very, very unsafe. Very, very unsafe. Secondly, it also risks compromising the quality of the product. We have had a discussion, candid discussion with the oil marketing companies, not to allow such practices. But let me take this opportunity again to thank all stakeholders within the petroleum supply chain for their continued diligence, and specifically to our G2G supply partners for their reliability and commitment to Kenya's energy needs. To the oil marketing companies, we continue to count on your cooperation and professionalism in serving Kenyans with the integrity your licenses demand. And to all Kenyans, again, I want to reiterate that there's no shortage of fuel in the country, and the government of the Republic of Kenya under President William Samoei Ruto intends to keep it that way. Thank you.
Opiyo Wandayi is speaking what Ndindi Nyoro said. Opiyo Wandayi anazungumza mambo ambayo Ndindi Nyoro alizungumza wiki chache zimepita. Na nikisikiza matamshi ya Opiyo Wandayi, mimi naweza nikasema Ndindi Nyoro ameshinda vita, kwa sababu ni Ndindi Nyoro alikuja in the public domain akapeana onyo, akaambia serikali na EPRA, mkijaribu kupandisha bei ya mafuta nitawavua nguo. Ninaelewa, nimekuwa mwenyekiti wa bajeti katika bunge, ninaelewa kwamba currently Kenya iko na mafuta ya kutosha katika store. So mkifanya kosa hata moja, mwanze kuongezea Wakenya mafuta hata kidogo, aki walai nitawaanika. Ndindi Nyoro aliwaonya mapema na imebidi Opiyo Wandayi to dance to Ndindi Nyoro's tune.
Mimi naweza nikasema kwamba hii ni kushinda. Ndindi Nyoro ameshinda hii vita kati ya Wakenya na serikali ya William Ruto ambayo inataka kutukandamiza. Can we listen to what Ndindi Nyoro said?
Kuna watu wameanza kukutana ati wanafikiria wataongeza mafuta bei, waanza kusema maneno ya Iran. And I want to request EPRA, you are a professional institution ambayo imepewa all the best professionals in Kenya in the regard of energy sector. I want to demand and request you at the same time. Nyinyi wenyewe, you know very well that the formula Kenya uses to calculate the prices of oil every month in the country, what we call landing cost, accounts for around half of what Kenyans pay at the pump. You are the same EPRA who have told us that Kenya has not received any tanker or ship since the instability in the Middle East. And therefore, all the oil in Kenya, all the reserves in Kenya were imported before there was instability in Iran. And therefore, all the oil in Kenya, the prices, the landing cost was before there was a disruption in the Middle East. Na kwa hivyo oil ambayo iko Kenya saa hii haijanunuliwa kwa bei ya juu, imenunuliwa before hiyo maneno iko Iran ianze. Na kwa hivyo msikuje kupea Wakenya kizungu mingi na kutaka kuongeza bei ya mafuta. You are the same people who have told us that there is no tanker that has come to Kenya. You cannot therefore purport muna increase bei ya mafuta ati kwa sababu ime increase. Ile iko Kenya saa hii ilinunuliwa na ilikuja Kenya before the oil prices globally changed. Number two, nyinyi wenyewe EPRA na serikali, desperate times calls for desperate measures. The world now, in terms of the energy supply chain, calls for desperate measures. And one of them is very simple. The Kenya, in terms of the prices we pay for fuel, around again 45% is taxes and levies. And since this government came on board in 2022, mambo mbili imefanyika. Ya kwanza, kodi ya VAT imeongezewa na 8%. Number two, in the year 2024, wakati mafuta ilikuwa inashuka globally, badala ya serikali kushukisha mafuta, wakaongeza fuel levy ya shilingi 7. And therefore tunauliza hivi, kabla muanze kupea Wakenya maneno ya Middle East, number one, mafuta ile iko Kenya, bei yake ni ile ya kitambo, sio ya saa hii. So you have no right to talk about increasing fuel prices even by 1 shilling. Number two, as a government which knows the ramifications of drastic changes in energy prices and the fuel prices, lazima muangalie levies za mafuta. Ile iliongezewa shilingi 7 kwa lita wakati mafuta ilikuwa inashuka, ikaongezewa in 2024. A time has now come for that levy to be done away with immediately. Ile VAT ya 8% ambayo iliongezewa hapo awali na hii government, sasa wakati umefika mafuta, kwa sababu kwa zile maneno iko hata hiyo 8%, a time has come for Kenya to do away with it as an intermediary measure.
Ndugu zangu wa Kenya, Ndindi Nyoro is doing the Lord's work. Na kama sio yeye basi hakuna mtu angetupatia this information, kwa sababu it's only him who gave us this information, an economist of our time. Kama sio yeye basi leo hii Kasongo angekuwa na opportunity ya kuongeza mafuta 1 liter mpaka ifike 200, halafu awambie hiyo ni vita ya Amerika na Israel na Iran, ndio maana mafuta imeongeza. But I want to thank Ndindi Nyoro for the good job well done. You have won this war and keep pushing, keep doing the Lord's work. God bless you.